Wabarakatu. Saa 4 kamili. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o amefichua kuhusu matumizi ya siri ya zaidi ya shilingi bilioni 3.8 na Ikulu na Rais pamoja na Wizara ya Masuala ya Ndani. Hata hivyo, Nyakang'o amedinda kuidhinisha matumizi hayo. Inaripotiwa kuwa Wizara ya Masuala ya Ndani iliomba shilingi bilioni 3.1 kabla ya kuruhusiwa matumizi ya shilingi bilioni 2.6, nayo Ikulu ikiomba bilioni 4 na kupewa bilioni 2. Tukiachana na hayo ni kuwa mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo wameelezea wasiwasi wao wakitaka Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kusuluhisha mizozo yao ya ndani, wakisema kuwa mizozo inaendelea kati ya viongozi hao wawili inatatiza maendeleo ya nchi. Aidha, Odhiambo alimtaka Gachagua kudhibiti washirika wake ambao alidai wamekuwa wakitoa matamshi ya uchochezi ambayo yanaweza kuharibu sifa ya rais na kuzidisha jamii tofauti. Na baadhi ya wakulima wa majani chai wanaosambaza majani mabichi kwa kiwanda cha chai cha Toror huko Ainamoi, kaunti ya Kericho, wameapa kutovuna majani mabichi hadi maswala yanayohusu bonasi zao yatakaposhughulikiwa. Wakulima hao wanasema hawakushindanishwa kumradhi na bonasi ya shilingi 25 iliyotangazwa na bodi ya wakurugenzi ya viwanda viwili ya chai. Na zaidi ya watu 30 wametiwa nguvuni nchini Uingereza kufuatia msako wa Wizara ya Mambo ya Ndani dhidi ya magenge yanayosafirisha watu kwa magendo. Serikali ya Uingereza imesema vikosi vya usalama vya ndani na vya kimataifa vimefanya msako kwenye miji ya Liverpool, Luton na Scotland ikiwa sehemu ya operesheni. Operesheni hiyo ilijumuisha upekuzi kwenye bandari kuu, viwanja vya ndege na barabara kuu. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 2 zimetoweka baada ya saa 4, utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 5 kamili ikiwa ni kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRA FM 95.0 au tupate mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya www.iqrafm.com au www.iqrafm.webradiosite.com, tukuangazie yote yanayojiri. IQRA FM 95.0, idhaa iliyo tofauti.